Tuliweza kumwona kwa vyombo vya habari wakati mgumu, wakati ambapo gavana Laboso aliweza kuaga dunia. Karibu sana, karibu sana kwenye kipindi. Pole nimekuambush, eh?
Asante. Hii ndio mara yangu ya kwanza. Sijawahi kuongea na watu sioni.
Okay. Ndio safari ya kwanza, eh?
Ndio.
Unajihisi vipi? Nikupatie muda kwanza upumzike tuje hewani ama twende nayo nayo?
Tuende nayo nayo tu vile ilivyo.
Okay. How are you and have you been?
I'm very well, thank you.
Okay.
I'm quite well and thank you for inviting me to come here. Asante sana, yeah.
Karibu sana. Okay. How is it? How many months now? Kutoka
Today is the third, actually, today is the third month.
Really?
Yeah, because she passed on on 29th. So actually today is a celebration.
Really?
Yes.
Seems like the other day.
Yeah, that is it, yeah.
Okay. How are the boys?
They're well, they're men, they're good, they're doing well, everybody's doing quite well.
When you say they're men, what do you mean? That they're not allowed to mourn so much?
Well, not really. Even me, in yesterday's paper, you see, I wrote that I still cry.
Yes. Yeah.
So it's just that whenever I'm told boys, I imagine they're young people, but they're not.
Okay.
Yes.
How was it for you? Tupatie tu safari. Sijui kama kwanza uliweza kuona feature ambayo inaendelea, Cancer of the Nation. Watu wengi tu ambao wanapitia ugonjwa huu wa kansa na jinsi ambavyo hali ilivyo kwamba they're not as blessed financially kuweza kukabiliana na ugonjwa huu. Ilikuwaje kwa mama Laboso? Ilikuwaje kwako wewe kama mme wake, kama baba mwenye nyumba?
Kwanza, jana, I think it was in yesterday's news, wakati walikuwa wanaonyesha, but I think it was a little bit too much for me.
Yeah. Yeah.
Singeweza kuiona the whole nini, but nikiongea juu ya watu ambao wako na kansa, kuna uchungu na ugumu sana. Maana nimewahi kuwaona wakati tulikuwa tunaenda na Joyce, hasa wakati tulikuwa India, niliwahi kupatana na Wakenya wengi sana ambao wako hospitali pale, ambao wako wanaugua kwa hiyo ugonjwa wa saratani. Na ilikuwa kitu ya kuhuzunisha sana. Maana ukiona vile vilivyo, unaona vile wako, unaona familia yao, unaona stress ambao wanaenda. Hata mimi nakumbuka kuna moja nilionea huruma sana mpaka ikanibidi niwalipie bili ya hospitali. Karibu two families ya.
Really? Okay.
Mmoja wao bahati mbaya alifariki tena, mwingine nilimwacha, sijawahi kujua hata kitu gani kilitendeka. Lakini ni kitu ya kuhuzunisha sana.
Okay.
Lakini ni magonjwa. Whatever we say and do about it, ni ugonjwa tu, hakuna kitu unaweza kufanya juu yake.
Okay. Safari ilikuwa vipi kumuuguza mke wako?
Nimeongea sana juu yake, mara mingi nimeongea juu yake, lakini huwezi kusema ilikuwa rahisi, ilikuwa ngumu sana sana sana. Maana nikueleza ilikuwa imefanyika wakati mwingine, akaenda kwa remission. Sasa tena ikakuja ikalipuka tena. So hii ilikuwa mara yake ya pili, na kila wakati ikizusha mara ya pili, chances ya kusurvive ni kidogo. So ni kama tulikuwa tayari na tukujua ni pande gani, lakini kila wakati huwezi kuwa tayari kwa kitu na kusema ya kifo sio kitu unaweza kujitayarisha hata ukifanya vipi.
Absolutely.
Yeah, because you know it's a complete, ni ile ya kufunga sasa, ni ya kusema mimi ni ya mwisho. So ilikuwa hivyo.
Na alikuwa ameugua kwa muda gani?
Wakati wa kwanza ilikuwa 91, nafikiri nimeeleza kwa nini. Ilikuwa hiyo ndio wakati alikuwa wa kwanza. Kisha akatibiwa na ikapotea. Lakini alikuwa anaendanga kila mwaka kucheck, kucheck, kucheck kama bado ako sawa. So every year alikuwa anafanya very religiously. Lakini wakati alikuwa ameenda kwa kazi ya Bomet, alikuwa somewhere in America, Anderson, MC Anderson ndio ilikuwa hospitali. Kwenda kucheck akapata, oh, imeanza. Basi hiyo ndio ilikuwa safari yetu. Wakati alianza hiyo, akanipigia simu, akanieleza vile ilivyo. Nikamwambia ni ukirudi Kenya tutaona. Basi baada hiyo ikawa tulijaribu vitu vyote. Kuna hata matibabu mpya, they call it PPRT or something like that. Hiyo pia tulijaribu, lakini kuweza kumsaidia.
Okay. What's the difference?
That's PPRT is a nuclear kind of treatment that is very new to cancer patients, and it's being done right now.
PPRT, yeah. Okay. Okay.
Even in Kenya here, I think they are doing, but India especially, and of course the cancer center in UK.
Okay.
Yeah.
Okay. Edwin Abonyo ambaye ni widower wa Joyce Laboso ambaye alikuwa ni governor wa Bomet. Iwapo una swali kwake, talk to me 22494, nambari yangu ya SMS, nambari yangu ya simu ikiwa ni 0204445975. Ikiwa imetimu sasa saa 7 na dakika 14, tuko katika kitengo cha ilikuwaje. Unanipata @MassaweJapan ikiwa ndio Twitter handle yangu. What's your Twitter handle?
I don't have a Twitter handle. Unfortunately, I'm not.
Not yet. You have just been appointed. We are coming there. So you need one where we can check on you and tag you.
Maybe I'll do it. Maybe I'll do it. Yeah. One time I did the social media and I found it was a bit overwhelming.
Yes. It's too much, eh?
So I kind of retreated, but maybe I'll do it.
Okay.
Yeah. Thank you very much. Yeah.
Mr. Abonyo, pengine nikuulize ni kitu gani unakosa sana kutoka kwa mke wako? What is that one thing you miss the most?
The lady touch in the house is something that is very essential to all of us who are married and we've lived with our wives. Hiyo ni kitu tunakosa sana. The love and the attention that normally comes in the house, that is indeed is lacking. But we try to make up for it by being very close unit with the other members of the family.
Okay. Mna presence ya mama kwenye nyumba, chakula.
Kuna presence ya mama kwenye nyumba.
Sasa nani anapika siku hizi?
Well, kwa upande wa chakula, it's not so much that, unajua, she was a very senior person with a lot of responsibilities.
Okay.
So mambo ya kupika kweli ilikuwa sio sana anashughulika nayo unless during weekends.
Okay.
And again, weekends we like going out. So ilikuwa sio sana mambo ya chakula. Of course bado kuna mpishi bado tuko nayo.
Wajua kuna wanaume kutoka makabila fulani kwamba mwanamume asipoingia jikoni basi inakuwa ni tabu. Hususan your second name betrays you. Ulikotoka. How was it for you kwamba mke wako mara kwa mara haingii jikoni and you're just fine with that?
That is not a problem at all. In fact, let me not use the word backward. It would sound bad.
Yeah.
But it would be terrible for you to take somebody who is so responsible and senior in a position. And not only her, I think all ladies who are involved in very senior work and so on, that you kind of tie her down to kitchen work. It's not, I don't think it portrays.
I can buy you lunch for that. Kwa sababu gani wanasema?
Thank you, I'm ready.
Wanasema unajua, strength ya mwanamke hailinganishwi na prowess yake ya jikoni. She could have other strengths, not necessarily cooking.
No, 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 no. That is terrible, terrible.
You know?
I can't, I don't think, I actually don't subscribe to that kind of thinking.
Yeah.
I'm sorry.
Unajua hapo kwa redio unaweza usikia mtu anakuambia, "Massawe, mimi na mke wangu tunakosana kwa sababu anipelekei maji kwa bafu."
Oh, no.
Really?
What's wrong with your hands? What's wrong with your, just do something.
Thank you.
In fact, it gives you more quality of life and so on if you do your own things.
Abonyo for president. Okay. Ameweza kuwa katika siasa kwa muda mrefu, okay.
Yeah.
How was it for you the first time? Politics ni mchezo mchafu. Okay, can be very murky. How was it for you the first time alipokuambia, "Okay, now my husband, mi nataka kuingia katika siasa"? Ulichukulia vipi?
Okay, number one, politics is not a dirty game. It's people who play it who are dirty.
And, okay.
So politics is really a very clean game because it's a way of life of determining how people live.
Okay. Really?
And you can see very successful countries where politics is played properly, they really benefit out of people who are serious politicians. Unfortunately, in Kenya here, the politicians are, we have people, I hope they're not going to come after my neck, but they are not really genuine politicians. They play very dirty games. They also come to politics to enrich themselves, which is very unfortunate. But when we come back to Joyce, she got into politics more or less by accident.
Kiswahili.
Oh, vile nikirudi kwa Joyce, aliingia kwa siasa kwa accident. Maana ilitokana na kifo ya dadake.
Ndiyo, nakumbuka.
So wakati hiyo watu wote wakasema, okay, kama Lorna amefariki, wacha Joyce aingie. Na wakati hiyo alikuwa mwalimu, alikuwa lecturer kwa Egerton University. Ndiye akaingia siasa.
Yes.
Na vile alianza alifanya vizuri sana. Ijapokuwa hata mbele ya kuingia kwa siasa bado mimi na yeye tulikuwa tuna support Lorna sana.
Okay.
In fact nakumbuka hata wakati Lorna alienda mara ya kwanza, vitu kama gari ni mimi ndio nilimpa, ni hivi ndio aanze nayo siasa yake. But
So haikuwa ngumu kwako wewe kumruhusu?
ilikuwa sio ngumu, maana tulikuwa tena na network tayari, kulikuwa na kwa ground, ilikuwa sio ngumu. Tena ilianza sana na watu walikuwa na huruma.
Okay.
Kwa vile Lorna alikufa kwa njia ambayo ilikuwa inahuzunisha watu wengi sana. So kulikuwa na hiyo sympathy pia. Lakini mara ya pili sasa alikuja kulingana na kazi ambayo alifanya. Na alifanya vizuri sana. Mnaona hata wakati alikuja mara ya pili, hata wakati alienda kwa parliament, aliwekwa speaker haraka sana na alifanya kazi mzuri sana. Because after that one alikuwa elected even international huko speaker for ACPC, something like that. So alienda mbali sana na siasa.
Okay.
Then baada ya hiyo ndio akakuja akawa governor tena, mliona alishinda sana kwa very big margin. Alishinda mtu ambao watu wengi wakufikiri anaweza kushindwa.
Okay.
So mi ningesema siasa yake ni mzuri, ilikuwa mzuri sana and it was very clean. Ni siasa ambayo ilikuwa safi sana. Unakumbuka hata wakati nilikuwa naongea kwa Bomet, nieleza watu hata mimi ambao ni contractor nafanya kazi ya mjengo na vitu kama hiyo, sikuenda hata hakuwahi kunikubalia niende nifanye kazi pale.
Hakuna tenda.
Hakuna tenda tunaenda kufanya, maana hiyo ndio clean politics. Alikuwa na hizo vitu ambao unapata mtu ya siasa anaingia kama governor, mara moja ameshaweka wako na pesa nini kila kitu.
Kwanza ananufaisha wa familia yake kwanza. Ndio.
Hiyo ilikuwa sio yeye, na nimefurahi hata ijapokuwa ameenda.
Okay.
Hiyo ni vitu ambayo tunakumbuka na furaha sana sana.
Okay. Okay. So umesema hapo awali kwamba dadake Lorna alikuwa katika siasa na kupitia hapo kuna networks mliweza kupata. Laboso mke wako akaingia kwenye siasa, so you created your own network. Pengine unaona wewe mwenyewe ukiingia kwa siasa anytime soon?
Yangu pengine inaweza kuwa ngumu sana. Ugumu yake itatokana na pale Joyce alikuwa na represent, maana siasa ya Kenya bahati mbaya laini yake ni kama ya ukabila na huwa inahuzunisha sana. Lakini network iko na watu tuko nayo tena marafiki na tumekaa nao karibu sana.
Okay.
Sijafikiria mimi kwa binafsi kuingia kwa siasa, lakini sio kitu ambayo naweza sema huwezi.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo 80% sure, 20 unsure. Wananchi watarajie nini?
Sijui umetoa 80% wapi?
Unaenda wapi? You know, your no was very weak. Umesikia swala la kuingia katika siasa.
Nimesikia. Nimesikia siasa.
You know, we need a firm answer from you.
Thank you.
Tutakuona kwenye siasa anytime soon. Ni kitu unafikiria pengine ku, you know,
So unataka nianze kujibu?
tafadhali.
Alright.
Yes.
Kwanza kuna ule mama aliongea mbeleni.
Oh,
Nafikiri mtambo ilikuwa sio mzuri sana, so sikupata wewe. Ukiweza kurudia unaweza
Alikuwa anakuuliza kama watu wameweza kusimama na wewe ama kuna wale ambao baada ya mke wako kuaga uhusiano ndio unakwisha na kupotea.
Oh, oh, okay. Sasa kitu ningependa kuwaeleza nyinyi wote pamoja na mimi nikijieleza mwenyewe. Unajua wakati watu wanakuja kuombeleza wewe, wao wanakuja kama wana huzuni nyingi na vitu kama hiyo. So rahisi sana mtu atamke kitu ambayo hatawezi. Na hiyo nimeona mimi pia, na mimi naona watu wengi pia wameona kitu kama hiyo. Lakini kitu ningependa kuwaeleza ni ya kuwa hiyo sio deni. Ni kitu tu mtu anajitolea. Akijitolea anaweza kufanya ni sawa, asipofanya pia ni sawa.
Yeah.
Lakini sio kitu ambao ingefaa uweke mategemeo. So mimi pia sijaweka mategemeo na sijaweka huzuni kwake ama kukasirika ama kusikia vibaya. No.
Kuna vitu ambavyo uliweza kuahidiwa pengine.
Nyingi sana, lakini hata sio, haitafaa hata kuongea juu yake.
Checks ziliangushwa kwa microphones, eh?
Hiyo ni yako Masawe, mimi sijasema hiyo.
Wanasiasa. Mr. Abonyo usijali hata ule mradi, eh?
Mimi nasema hiyo, lakini hiyo sio hiyo kitu ningewaeleza tu msitegemee. Maana ukisha kuwa na kifo huwa inakuwa hivyo. Hata pengine mtu atakuagiza kitu na kesho yake yeye pia amekuwa na tatizo tena, itakuwaje? So sio deni, sio kitu ambayo inafaa utegemee. Wale wanaweza kutimiza pia ni sawa, lakini ni hivyo.
Okay.
Kwa nani, alikuwa anaitwa nani hiyo mtu ya pili, bahati mbaya hapa Apora, asante sana kwa kunieleza nimekuwa na nguvu.
Apora. Apora.
Kweli niko na nguvu hata mpaka wakati hii. Nafikiri uliona kwa gazeti waliandika kuwa bado nalia. Na kweli bado nalia. Kuna wakati nikifikanga kwa nyumba ni lazima utapata kuna vitu ambao mlikuwa mnafanya pamoja, unapata sasa hayuko pale. So sio, na hiyo sio kuonyesha weakness, bado tu niko strong. It's not a weakness to cry.
Okay. How many years together, Mr. Abonyo?
We've been married for about 30, 35 years.
Wow. Wow.
That was a very long time.
Wow. Ni kitu gani ambacho kwa kweli kimeweza kufanya ama kiliweza kufanya ndoa yenu ikakuwa strong? Ni kitu gani ambacho
Zaidi ilikuwa urafiki. Zaidi ilikuwa urafiki. Apart from starting off as lovers, we became very good friends.
Yeah. Okay.
Very good friends, na we could share a lot of things. And you could see, unaona tulitoka mbalimbali, Mjaluo, Mkale, na wakati hiyo unapata Kuna vitu vingi hata wengine kutoka pande yetu hawapendelei, wengine kutoka pande yao hawapendelei, lakini tulikuwa marafiki. So wakati mwingine tungekaa tu hata na kucheka sisi wenyewe.
Okay.
Ukisikia kitu mtu amesema, tulikuwa tunachukua kama mchezo.
Mlikuwa marafiki.
Tulikuwa marafiki.
Na ndio kitu kimeweza kudumisha ndoa yenu.
Nafikiri imedumisha hiyo sana sana sana.
Okay.
Na hata watoto wakati tuliwapata wakawa marafiki yetu pia.
Wow. Okay.
So ni rahisi sana uingie kwa nyumba na ukose kujua nani anaongea hapa, ni mwenye nyumba ama ni mtoto kwa nyumba ama nini, kitu kama hiyo.
Yeah. Okay.
So Jeremy aliongea juu ya His Excellency, mimi nasahau. Kweli His Excellency huyo ni muungwana sana na alitusaidia sana sana. Na tunasema shukurani mpaka leo. Hata nikipata nafasi leo pengine nitakuja kumrudishia asante.
Okay.
Siasa vile nimekueleza sijui, sijafikiria, lakini pia sijasema siwezi kuenda. So maana ni maana maisha, lakini nimekueleza pia na ukumbuke ni kitu nimekuambia, siasa sio chafu. Wale wanafanya siasa ndio wachafu.
Ndio wachafu.
So politics is not dirty. It's the people who play the politics are the dirty people.
Okay.
Otieno ameongea juu ya mama. Otieno sijafikiria kitu ya hiyo hata kidogo, ijapita kichwa yangu, sijafikiria ati vile mama ameenda ndio nipate mwingine kwa haraka. Sijafikiria kitu kama hiyo Otieno. Keriri ameniambia asante, asante pia sana. Na shukrani na kushukuru sana Augustine. Musisumbuke kwa Kiswahili yangu, bora mimi naweza kucommunicate.
Oswayo Tech.
Bora mnaelewa kitu mimi nasema, mimi nafurahi.
Tunaelewa, tunaelewa.
Thank you very much.
Edwin Abonyo ndani ya studio, na hivi karibuni tumeweza kuona baada ya kifo cha mke wake, rais aliweza kumpatia wadhifa kama mwanachama wa kamati ya ushauri wa kitaifa. How was that for you?
Thank you, thank you, Masai. That was a very interesting appointment. Rather, it was very exciting.
Ulisikiaje? Ni kitu ulijua kabla ama uliona tu kwa magazeti?
Nilikuwa na furaha kila wakati. Unajua serikali pia iko na njia yake ya kueleza mtu kitu, so walifuata hiyo na nikaelezwa na nikafurahi sana, maana niliona ni kazi ambao inashikana na responsibility mingi. Maana ni state cooperative advisory, ni kama tunaangalia yote all the state corporation kwa Kenya. So nafikiria, rather sio hata kufikiria, najua nitafanya mazuri, nitatenda wema sana na president, sita let down president. Hiyo, I'm very sure siwezi kufanya hiyo.
Okay.
So ni
So exactly what is your role?
sasa advisory council inaangalia vitu vyote ya tujakuwa inducted enough, tutakuwa na induction next week, lakini all state corporations inakuja chini yake.
Ndio.
Before kama sasa kuna salaries commission kitu kama hiyo, lakini we are in charge of all state corporations. Anything ambao wanajaribu kufanya lazima tujue, kama wanataka kumerge, kama kuna ingine ambayo inataka kukua formed mpya lazima tujue hiyo. Lakini zaidi zaidi tuko na chairman, so sitaki nianze kuongea ni kama mimi niko in charge.
Okay.
Tuko na Matagara ambao ni chairman, na sio wadhifa yangu niongee juu ya hiyo state corporation thing, lakini ni kitu ambao hata mkigoogle mnaweza kupata na muelewe.
Appointment yako ilikuja na wengi tu katika msafara na kulikuwa na maoni tofauti. Kwanza mimi napinga sana vile watu ambao wana umri makamu kupatiwa hizi appointments. One Moody Awori at 91, seriously. The guy wakes up so late, he's tired. Come on, let him be. That is one. Pili, uliona Mary Wambui yake, mtu alikwenda Sakaja actually to be precise. Aliweza kuipinga kotini. Ulichukulia vipi? Uliogopa pengine pia yako uende kapingwa?
Nitaongea juu yangu maana unajua sijui sababu gani mtu anachaguliwa.
Yes.
Kuna sababu nyingi sana ambayo mtu anachaguliwa kuwakilisha ama kupewa hiyo kazi. Lakini nikiongea juu yangu naona watu walifurahi nayo. Nilipata a lot of pongezi and I do hope they were genuine na wanafurahi na hiyo kazi. Na mimi nitajaribu sana nisi let down the president and by extension the Kenyans kwa hiyo kazi. Yeah, thank you.
Okay. Wow. Wazo lako la mwisho, kuna kitu chochote ungependa kusema?
Wazo langu ya mwisho leo, mnajua ni mwezi ya tatu tangu tupoteze mama yetu ambaye alikuwa Governor Laboso, governor ya pili ya Bomet. Na wakati wa mazishi ilikuwa mambo ya haraka sana. Mnakumbuka sikupeana nafasi Ili tuende muda mrefu, maana tulikuwa tumeshakuwa na mgonjwa kwa siku nyingi. So wakati aliaga dunia, mara moja nilisema tumpeleke. So mnaona ilichukua kama siku 6 tangu kufa na tumzike, ilichukua kama siku 6 peke yake, na ni sababu nilikuwa nataka hivyo. Sikuona haja ya kuipeleka mbele, ku extend mourning period ama kuweka Wakenya wawe na wakinini, wakimourn kwa muda mrefu. Lakini zaidi zaidi, napigia president asante sana sana na deputy yake wakishikana pamoja, William Ruto, nasema asante. Tena asante yangu inaenda kwa Raila Amolo Odinga pamoja na mke wake Mama Ida, asante sana. Kuna watu kama Charles Keter, CS, pia alitusaidia, asante. Council of Governor, chairman yao Wycliffe Oparanya pamoja na governors ambao wanafanya chini yako, asante. Anne Waiguru kama rafiki yetu, nasema asante, na Charity. Hawa ni watu tulikaa karibu nao sana, walitufuata hata ng'ambo. Nasema asante pamoja na Chepkwony, Governor Kericho, yeye pia alikuwa na sisi ng'ambo, India pamoja na nini. Nasema asante. Asante yangu tena kubwa sana, of course, Mandago pia asante sana, na Beatrice Elachi. Elachi wakati hiyo sijui kama ilikuwa ni bahati ya Mungu ama nini, wakati hiyo pia alikuwa nje kama speaker, so alipata nafasi ya kukaa na sisi throughout.
Na tayari wanataka kumuimpeach safari ya pili.
Nimeona kwa gazeti, sijaongea naye, lakini ningeomba watu ya Nairobi mjaribu kufanya vitu kwa njia mzuri. Sisemi Beatrice ni mzuri wala nasema ni mbaya, lakini ni mzuri kila wakati mkikaa chini mtoe wananchi kwa vitu ya vita na vitu muliwekwa pale kuserve, na ni muhimu kama mko na kitu mnamaliza kwa chambers badala ya kufanya group watu 10 watu 5 hapa tutaki. Huwezi ukataka watu wote. Mrafiki unaweza kuchagua, lakini mtu wa kufanya naye kazi huwezi ukachagua. So akija unatafuta namna ya kufanya nayo kazi. Hiyo ndio kitu ningesema kwa haraka, na hope sitakuwa nimeumiza mtu.
Okay.
Ses Mbarire pia asante sana. Nasema tukienda kwa High Commission ya UK ilikuwa mzuri sana. Thank you very much High Commission Manoah Esipisu. Sijui kama hii kitu itakufikia, lakini wewe pamoja na Alan Waweru na kijana yangu Aden, namuita kijana yangu japo kuwa because yako age ya karibu my son, is a very good person. He was very helpful.
Mi nina wasiwasi, kuna mtu mmoja sijasikia ukitaja.
Jane na Irene, asante. Nani tena uniambie?
Baba Timim.
Tibim nimesema.
Okay.
Nimesema inaonekana ulikuwa distracted.
I was distracted, eh? Unaweza kurudia tu tena. It is all right.
Nitarudia vile umesema, lakini tena High Commissioner kwa India Willy Bett, asante, pamoja na Bella Omina ambao nafikiri amesharudi, David Kosgei, asante sana.
Anyway, on a lighter.
Huyu ni mtu mmoja ambao anasaidia sana Wakenya pale India, na ningependa kusema asante kwako. Governor ya Kisumu Anyang' Nyong'o, thank you very very much, pamoja na MP yetu Onyango Koyo. Alafu sasa Bomet tafadhali hapa utanikubalia, naona saa inayoyoma, lakini nikubalie niambie watu ya Bomet asanteni sana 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 sana.
Yes.
Sijaona watu kama nyinyi, na nitaendelea kusema shukurani kwangu sana, hasa tukianza na Sotik pale Joyce alianza akawakilisha for 2 terms.
Yeah.
So under Barchok, thank you very much. Women Rep, Honorable Joyce, Senator Langat, Speaker Shadrack, pamoja na MCAs yako yote, all of you. Tena mlifika mpaka nyumbani baada ya tumeshazika Joyce, mlikuja nyinyi wenyewe mkawa tukaongea na nyinyi pamoja na CSCs na CEOs. Asanteni sana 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 sana. Na ma MPs ya pale, Beatrice Kones ulikuwa na sisi India, Dominic Kosgei ulitufuata, asante sana. Wewe ndio ulichukua nafasi ya Joyce, najaribu kufanya kazi hapo. Honorable Ronald Tonui, asante sana, na Brighton, kijana Brighton, na kuita kijana pamoja na Dominic, sababu nyinyi kama vijana wangu, nimesema asante sana. Na Gideon Kosgei ambao anatoka kwa upande wa Isaac, pamoja na Isaac Ruto ambao tulimenyana nayo kwa siasa, lakini ni mtu ambao ni mzuri sana na mimi nasema asante kwake sana.
Okay. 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 Kwa mtu yoyote pengine anaugua, ana mke wake anaugua saratani, kama mume, baba, umekuwa katika safari hii, unaweza kumwambia nini kwa mtu anakusikiliza sasa hivi?
Okay, hiyo kwa hata nilifanya makosa ni Masawe. Kuna jamaa aliongea juu ya hiyo na sikujibu. Wacha nitakueleza sasa, lakini kabla sijakueleza kwa haraka sana tena, hawa nini, watu ya kanisa asanteni sana, ya ACK chini ya Bishop Sowiti Ngeno na Lesuuda ambao ni baba ya Lesuuda.
Asanteni sana, pamoja na AGC Reverend Bones na Bishop Jesse Langat, asanteni, na madaktari wote, Gladwell Kiarie, ulikuwa pamoja na Dr. Muhindi, Dr. Kanyi, Mwongera, Chacha ambao ni kijana nilifurahi sana kumpata Nairobi Hospital, maana baba yake ni mtu tulikuwa tunafanya naye kazi kule kwa chai. Mtu kufika mpaka anakuwa daktari na baba alikuwa mtu ya kuchuna chai, ni kitu ya maajabu sana. So Chacha, asante sana, pamoja na Emily Keter, Joram na Philip. Now kwa watu ambao wana nini na saratani, kitu tulifanya sisi kama familia ya Joyce, tumeanza nini, a foundation.
Yeah.
Na hii foundation najua kuna mengine pia, lakini niliona sisi pia tufanye yetu. Tutajaribu pia tusaidie watu ambao wako na saratani. Unajua hii ni ugonjwa ambao kwa TV jana wakati kabla sijawacha kuangalia, kuna mama mwingine alisema ajamba kuwe hata na ugonjwa wa AIDS lakini asikuwe na so inakuonyesha uchungu ambao iko hapo na vile ina waste away mtu, ina waste mtu ambao ni maneno ya kushangaa.
Saratani.
Nikiongea juu ya Joyce inanipa huzuni sana, sababu najua vile alikuwa wasted. Alifika wakati hata kuongea hawezi kuongea, hawezi hata macho kufungua, na vile it's terrible. It is very very bad, na yote tunawachia Mungu, lakini tutajaribu ile tunaweza sisi kama binadamu tufanye kusaidia, lakini kuna wakati ikishafika, tujaribu tusiisukume sana, maana hata mimi nakumbuka ilifika wakati nikaambia madaktari hakuna haja kuweka yeye kuweka mheshimiwa kwa life support na kumweka kwa nini hospitali, inakuwa necessary cost, na tunajua pale tunaelekea.
Ndio.
So ni asante sana Masawe kwa kunipa hii nafasi, na Mungu akubariki, na Wakenya wote Mungu awabariki, pamoja na wale wamefika kwa hii studio kusikia.
Pole sana by the way.
Naongea na watu sioni hata sijui mko wapi, lakini asanteni. Asanteni sana.
Watu zaidi ya milioni 1 na kusikiliza. Anyway, thank you very much Edwin Abonyo, na pole sana kwa kumpoteza mke wako, na be strong. Yeah. Kwa wale wote wamesikiliza kipindi kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi, nasema asante sana. Tukutane kesho same time same place.